إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ukizingatia katika kitabu chake utakuta wakati wowote anapouzungumzia uongozi anasibisha jambo la kumweka kiongozi katika nafsi yake tukufu subhanahu wa ta'ala. Bimaana hakuna yeyote mwenye uwezo wa kumfanya yeyote kuwa kiongozi katika hii ardhi isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Alipowazungumzia malaika kumleta Adam alayhi salatu wassalam na kujalia kizazi chake mwenye kutawala katika huu ulimwengu, akawaambia na kusema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Akajinasibishia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye aliyejalia Adam alayhi salatu wassalam na kizazi chake kuwa ndiye watawala katika huu ulimwengu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaliweka wazi hilo na kusema wallahu yu'ti mulkahu man yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufalme wake yule anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Bali mpaka wale waliotupa mipaka na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa majabari katika uongozi wao, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza uhakika huu kuwa ni yeye subhanahu wa ta'ala peke yake aliyewapa uongozi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk. Allah subhanahu wa ta'ala akamzungumzia huyu mfalme jabbari aliyekuwa ni muovu dhalim, akazungumzia namna gani alivyokuwa na jur'a na ujasiri katika kujadiliana na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Malengo ni kupinga ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sababu ya kufanya tughyan na kupita mipaka. Allah akasema an atahu Allahu almulk, pamoja na alikuwa ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiweka wazi asema sababu ya kupita mipaka iliyomghuri ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa ufalme. Ibadallah, Yusuf alayhi salatu wassalam alipokuwa ni mfalme ndani ya Misri, katika maneno mazuri aliyoyasema katika dua yake Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Ashahid katika aya ni kuwa Yusuf alayhi salatu wassalam amelisema hili na kusema, Rabbi qad ataitani min al-mulk. Kwa hivyo anayetoa ufalme ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anayempa mja wake uongozi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na aya tuliyoitaja mwanzo, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Sema, ewe Allah unayemiliki ufalme wote katika hii dunia na akhira, humpa ufalme unayemtaka na kumpokonya uongozi na ufalme yule unayemtaka. Watu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, na wewe peke yako Allah subhanahu wa ta'ala humtukuza unayemtaka na kumdhalilisha unayemtaka. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir, khairi yote iko katika mikono yako ewe Allah, hakika wewe ni muweza juu ya kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya na nyinginezo akaweka wazi kuwa yoyote anayekuwa kiongozi katika hii ardhi basi ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama tulivyotaja, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka njia katika huu ulimwengu kwa namna anavyowapa waja wake uongozi na kwa namna anavyowajalia viongozi katika hii ardhi. Akataja Allah subhanahu wa ta'ala aya, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimin ba'dhan bima kanu yaksibun. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema tumewajalia madhalim kuwa ni viongozi juu ya madhalim kama wao, kwa sababu ya yale walioyachuma katika madhambi na maasiya. Ibadallah, viongozi hawa hawabadiliki isipokuwa watakapobadilika kila mmoja wetu. Allah subhanahu wa ta'ala kalieleza pia hilo na kusema, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi hali za watu waliokuwa nazo mpaka wao mmoja mmoja wabadilike. Ibadallah, kwa hivyo ni qaida ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu kuwa hamjaalii yoyote kuwa kiongozi isipokuwa yule ambaye amemchagua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، hakuna chochote kinachotokea katika huu ulimwengu hivi leo ambacho ukitizama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa Muislamu uongofu na muongozo wa namna ya kuamiliana na jambo lolote linalotokea katika huu ulimwengu. Ibadallah, ukirudi katika tarikh na kuisoma kwa makini na kuizingatia, utakuta kumepita katika tarikh dhulma ya viongozi na viongozi waovu. Lakini tizama mitume wa Allah alayhi salatu wassalam waliamiliana vipi na hali kama hizi. Ibadallah, ikiwa kuna kiongozi aliyekuwa dhalim, muovu, aliyepita mipaka katika kufur, ni Firaun aliyetumiliziwa Musa alayhi salatu wassalam. Walipokuja watu wa Musa alayhi salatu wassalam kumshtakia Musa alayhi salatu wassalam dhulma Na uadui aliyokuwa akiufanya Firaun haikuwa jawabu ya Musa alayhi salatu wassalam kwa watu wake isipokuwa akiwaambia ya qaumi ista'inu billahi wasbiru, ya qaumi ista'inu billahi wasbiru, enyi watu wangu takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na muwe na subra. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, hii ardhi ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, humjalia akaitawala yule anayemtaka katika waja wake. Hatukumuona Musa alayhi salatu wassalam pamoja na dhulma kubwa alizozifanya Firaun, mbali na kufuru aliyokuwa nayo, akiwachinja watoto wa kiume wa Banu Israil na kuwawacha watoto wa kike. Hatukumuona Musa alayhi salatu wassalam akiwaitisha watu wake kufanya maandamano na uharibifu, kwa sababu mafsada na uharibifu utakaopatikana baada ya hapo na maafa yatakayopatikana kwa watu dhaifu ni makubwa zaidi. Afala taqilun, je, hamna akili ya kufikiria? Yasikitisha hili jambo ukilipata kwa kafiri ni kwa sababu hana mwongozo katika maisha yake. Yaishuna kalbahaim ulaika kalan'ami bal hum adall. Hivi ndivyo alivyowataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Lakini umkuta Muislamu katika hali kama hii amechanganyikiwa, wakati ana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinachomuelekeza katika usawa. Ibadallah, يقول المنصور ابن أبي الأسود رحمه الله: سألت الأعمش رحمه الله تعالى عن قول الله تعالى: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا، ما سمعتهم يقولون في هذه الآية. Huyu bwana alimuuliza al-A'mash, mwanachuoni mkubwa wa salaf, hii aya katika suratul An'am tunayoitaja sana, uliwasikia salaf wasemaje katika tafsiri yake? Faqala al-A'mash rahimahullah ta'ala: idha fasada an-nas, watu watakapokuwa waovu, amara Allahu alaihim shirarahum, Allah subhanahu wa ta'ala atawawekea viongozi watu waovu kabisa katika wao kwa sababu ya uovu waliokuwa nao. Huu ni uhakika ambao huwezi kuukimbia, ibadallah. Nenda utakapokwenda katika tarehe utakuta kila watu walipokuwa wema, Allah subhanahu wa ta'ala aliwawekea viongozi wema wenye huruma juu yao. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walipokuwa ni watu bora kabisa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, amara Allahu alayhim Aba Bakr radhiyallahu anhu wa ardah, Allah akamjalia Abu Bakr as-Siddiq kuwa ndiyo kiongozi wao mbora katika wao masahaba kwa sababu ya wema waliokuwa nao. Hali ikaendelea, akawawekea Umar na Uthman na Ali kwa sababu walikuwa ni watu wema. Na kila masiku yaliposonga mbele na watu walipobadilika na kuingia katika maasiya, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea na kuwasalitishia viongozi ambao walikuwa ni madhalim juu yao, kama walivyowekewa Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye alikuwa akiua bila kujali, na watu wakija kumlalamikia kuwa uliwahi kuishi katika zama za Umar ukauona uadilifu wa Umar ibn al-Khattab, kwa nini hui kama wao? Fakana yaqul tabadharu nata'ammar alaykum, na nyinyi raia kuweni mfano wa Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, na sisi tutakuwa kama mfano wa Umar juu yenu. La sivyo ni kama alivyosema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, inna al-Hajjaj ibn Yusuf uquba min Allah ta'ala lam takun. Al-Hajjaj ibn Yusuf Ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haikuwa kabla ya hapo, ikawa ni adhabu juu yao kwa sababu ya uovu wa baadhi ya raia wakati ule. Fa ibadallah, kumbukeni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mabadiliko yatapatikana ikiwa kila mmoja wetu atajiangalia nafsi yake na matatizo alionayo, arekebishe alaka yake baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين.